Hauwezi kujidai tena kusema unajua bwana, enzi zetu tulikuwa tunahubiri sana. Enzi zenu mlikuwa mnahubiri. Sasa hivi mnafanya nini? Karama isiyotumiwa itakufa. Na hata kama unafikiri huna hiyo karama, omba Bwana akushushie. Inawezekana. Moja ya wanafunzi wangu hivi karibuni, na mimi nimekuwa na wanafunzi. Moja ya wanafunzi wangu hivi karibuni anaitwa MC Kijo. MC Kijo nilimuona kwenye harusi anavyosherehesha. Nasema mbona hapa tuna bonge ya mhubiri alafu tunampoteza hivi? Mimi huwa sikaagi harusi mpaka mwisho, ila ile nilikaa mpaka mwisho. Nikamwita Chemba. Kaambia wewe sikiliza, acha kupoteza wakati. Wewe unasherehesha watu hapa alafu wakimaliza wanakula pilau. Yaani kazi ya maana uliyofanya hapa ni wito wa pilau. Ame sasa mchungaji, ninaanzia hapa. Njoo kwenye mafunzo. Tulikuwa na mafunzo pale Ilala, akaja sasa hivi ni mhubiri na anafanya vizuri sana. Kwa unaweza kuwa na karama. Asikwambie kwamba wewe karama ni ya wachache. Ya wachache gani? Iombee. Mwambie Bwana, ninaitaka hii karama. Fungua koo langu. Niongee kama baragumu. Jamani, Bwana asifiwe. Ni karama. Kidokezo cha pili, kumbuka nazungumza vidokezo. Wewe usije ukaanza kujiambia kwanza, mbona ni kama hauzingatii mambo. Hili ni shairi ambalo haliko rasmi, halizingatii vina na mizani. Na hasa baada ya kula wali maharage. Watasinzia hapa bwana, wewe unataka uzingatie vina na mizani. Pastor Mjengo vipi bwana? Hivi ni vidokezo, tunadokeza tu. Asi. Ya pili, soma Biblia kwa maombi na ufahamu mafundisho ya kanisa hili, imani za msingi. Soma Biblia kwa maombi na ufahamu imani za msingi.